Allahi wa barakatuh. Kweli mwanamke wa peponi ni mwenye mwingi wa tabia njema, na sote Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wanawake ambao watapata pepo ya Mwenyezi Mungu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awajalie shifa, wale na mitihani mbalimbali Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika mitihani. Wale ambao wametutangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehee madhambi yao, tuwakumbuke daima. Mwenyezi Mungu awafutie madhambi yao, awarehemu daima. Sote njia yetu ni hiyo hiyo, walikuwa kama sisi, sisi pia tutakuwa kama wao. Karibu sana msikilizaji popote pale ulipo, na asante sana kwa kuichagua IQRAFM 95.0, idhaa iliyo tofauti, idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nayafahamika kama Samira Geloro. Kipindi hewani, kipindi cha Women's Corner, kipindi cha Women's Corner kinaanza hivi sasa mpaka mwendo wa saa 5. Huwa tunatoa matukio mbalimbali, visa mbalimbali, alafu pia msikilizaji, tungependa sana utoe maoni yako kuhusiana na mada ambayo tutakuwa tunalizungumzia siku ya leo, na kama kawaida siko peke yangu. Karibu sana Madina. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali vipi Samira?
Nashukuru sana, alhamdulillah. Tangu jana sijakuwa hapa, lakini natumai kila kitu kilikuwa sawa.
Kweli. Ah, nashukuru tuliwakilisha vyema.
Ndio.
Wajua katika maisha lazima utenge wakati wa kupumzika.
Kweli kabisa.
Ili mwili angalau upate nafasi ya kupumzika ili upate nguvu ya kufanikisha mengi mazuri.
Kweli kabisa.
Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai. Wajua napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema ya uhai kwa sababu wengi walitamani kuona hii siku hawakujaliwa Samira.
Ndio.
Mimi na wewe tumejaliwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuzidi kuitumia hii neema vyema kwa kutenda mema na vile vile kwa kuepukana na yote maovu.
Haya Madina, katika kisa cha leo ni kisa ambapo nafikiri inawahusu wanaume wengi, na kama si wanaume, kama si wote, nafikiri 90%.
Naam. Eh.
Mwanamke ameleta malalamishi yake kwamba mume wake hamuhusishi na masala muhimu, hamshauri kuhusiana na mambo muhimu katika familia na yale ambayo yanamhusu binafsi, mambo ya kikazi na yote ambayo yanamhusu katika maisha yake.
Ah.
Na mke ameona ni makosa makubwa, manake inakuwaje wewe hunishauri, mimi ni mke wako? Na ni mambo ambayo yanatokea katika nyumba nyingi, katika familia nyingi, kwamba wanaume wanapenda kujiwekea mambo yao binafsi, wapendi kuwashauri wanawake. Na sijui ni kwa nini, sijui sisi tukishauriwa hatutoi ushauri ambao unafaa au vipi. Ndo mwanamke ameleta lalamishi, anasema nitafanya nini jamani, manake wakati mwingine anapata shida sana. Unakuta mwanamume anafanya decision peke yake bila kumuhusisha, alafu unakuta kile kitu kimeharibika. Alafu baadaye inatokea tatizo katika nyumba, unashindwa mbona hukuniambia mapema? Ehe, huyu mwanamke anauliza atafanyaje?
Ni jambo la kuhuzunisha. Na mume na mke wakioana wamekuwa kitu kimoja.
Ndio.
Sasa unajiuliza ni kwa nini jamani? Hatuna umoja, hatushirikiani katika ndoa. Nadhani ni kukosa uaminifu. Uaminifu katika ile ndoa hakuna, na labda kuna kitu kilifanyika, ule uaminifu ukavunjika, au huyu bwana amepewa nasaha ambazo si nzuri, haswa labda kutoka kwa familia au kutoka kwa marafiki, kwa sababu kwa bahati mbaya wengi wanaingia katika ndoa bila kujua labda mimi kama mume nafaa nijibebe vipi, majukumu yangu nitekeleze vipi, mimi kama mke nafaa nitekeleze majukumu vipi.
Ndio.
Tunaingia tu katika ndoa basi tu hatujui sheria, kanuni, haki, majukumu yetu ni hapo ndo tatizo. Sasa unakuta ukipata marafiki ambao hawakutakii, marafiki ambao labda wanachuki na yule mume ama mke, marafiki ambao hawana hata uelewa, hawana ubusara, wanakupa nasaha ambazo hazieleweki. Na sana sana visa vingi Ukichunguza utakuta ile familia ya bwana haimwamini mwanamke.
Mhm. Ndio.
Sasa wanakaa na huyu mume wanamjaza maneno, na ndio maana tunaelezwa tuogope sana
Mhm. Mhm. Naam.
mawifi, mashemeji ambao hawakutakii, kwa sababu mawifi wana tabia ya kujaza upepo huyu mume.
Ndio, ndio. Mhm. Mhm.
Ikiwa wale hawakupendi, hawakutakii, ipo siku tu yule mume lazima aamini yale yote ambayo anaambiwa na nani, na wale mawifi, au anaishi na wasiwasi na hofu, hakuamini wakati wote, anajua labda mnaweza achana, kwa sababu asilimia kubwa ya hizi familia hazijafanya nini, hazijaridhia yule mke.
Mhm.
Sasa wanafanya juu chini kumwondoa mawazo mazuri yule mume na wanamjaza mawazo mabaya ambayo yatasambaratisha ile ndoa.
Mhm. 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 Mi ningependa tu kuwauliza tu wasikilizaji haswa kutoka kwa wanaume, pengine wao ndo wako na nafasi nzuri sana ya kutueleza pengine ni kitu gani ambacho kinawapelekea wao kutowaamini wake zao, manake hao ndo watu wa kwanza ambao unafaa kuwaendea wakati ambapo unahitaji ushauri kwa mambo yako binafsi, mambo yako ya kazini, chochote ambacho kinakusumbua katika maisha yako.
Kukosa kuwa wake zao.
Huyo ni mke wako na kuna kitu ambacho kilikufanya ukamchagua yeye na ukamuoa. Sasa inakuwaje wakati ambapo unahitaji ushauri unakwenda kuwatafuta marafiki? Inakuwaje wakati ambapo unahitaji ushauri muhimu, hasa mambo ambayo yanahusu familia, pengine mambo ambayo yanahusu kazi na nini, unahitaji kwa kweli, unahitaji ushauri, unakwenda kutafuta ushauri kutoka kwa pengine familia yako ya nyumbani. Huyu ni mtu wa kwanza ambao unafaa kumwendea. Pengine hii trust issue ambayo wanaume wako nayo kwa wake zao inatokea wapi? Msikilizaji, pengine wewe uko na nafasi nzuri msikilizaji, ya kuweza kutuambia ni nini ambacho kinawapelekea wanaume wengi kutowaamini wake zao katika ushauri. Je, hawajui kushauri au pengine washai kujaribu ikatokea mabaya yakaenda vibaya au vipi? 0727444454, 0738648881, ama ukipenda pia tutumie ujumbe wako kupitia 0738648881, vile vile 0727444454. Haya, unasema salamu alaikum dada zangu, unapongeza kipindi. Ni makosa sana kama hawashauriani kwa mambo yao, hapo kuna shida fulani. Na pia tukumbuke kwamba paoni wa pande moja tu haijazingatiwa na mume pia ako na maoni tofauti. Fatma Hassan huyu, asante sana.
Jamani.
Alright. Kama kwa mfano Madina, ningependa kusema tu hivi, huyu mke ni mtu ambaye akiwa na tatizo anamshauri mume wake. Okay, anamuuliza mume wake, mimi nataka kufanya hivi 1 2 3 ABCD, inakuwaje? Je, wewe unaonaje? Je, nifanye ama nisifanye? Unaona hapo sasa amemwamini mume wake kwamba anaweza akapewa ushauri mzuri kutoka kwa mume wake, na ni mtu wa kwanza amemwendea. Lakini inapofika wakati wa mwanaume kutaka ushauri anaendea watu wengine. Je, hapa kuna kutoaminiana ama huyu mume
Si sawa Samira.
kuna mapenzi kweli ndani ya ile nyumba? Manake aha.
Hakuna mapenzi. Wajua mimi najiuliza, wewe kama mume utakosa vipi kumwamini mke wako ambaye anakupikia, mnalala naye chumba kimoja, kitanda kimoja, amekuzalia.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Jamani, tusiwe hivyo.
Alright. Iqra FM, hello.
Shukran sana Samira binti Galoro. Shukran sana Madina binti Idi.
Karibu sana. Karibu Abu Muhammad.
Hiyo ndio Abu Muhammad.
Welcome salam.
Mm-hmm.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwanza kwenu salamu,
Shukran.
Shukran.
umma kwa jumla, Waislamu na wasoko Waislamu wote wa Kenya. Mwenyezi Mungu atuongoze. Nikitoa mimi fikra, nitoe fikra yangu, naangalia Qurani inasema nini, naangalia Al-Mustafa anasema nini alayhi salatu wassalam.
Mm-hmm. Ndio.
Kwanza huyo hamheshimu mume mke wake, huyo mwanaume kwanza ujue Katika Qurani si kila anajiita mwanaume ni mwanaume.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hii ni katika Qurani.
Mhm. Mhm.
Bali hata waumini siku zote ni mwanaume. Al-Mustafa Allah anasema subhanahu wa ta'ala, min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, wakasema ukweli kwa ile ahadi amechukua kwa Mwenyezi Mungu subhana. Faminhum man qada nahba, kuna wale wameondoka, wa minhum man yantazir, na kuna wale wanaongoja, na Mwenyezi Mungu atufanye hilo. Kwa hivyo kila mwanaume si anajiita mwanaume ni mwanaume, na yule mwanaume hamheshimu mke wake, hashauriani na mke wake, huyu pia si mwanaume.
Mhm.
Hiyo ndio Mustafa anasema alayhi salatu wasalam katika hadithi yake, anasema khiyarukum indi, yule mtu bora kwangu. Al-Mustafa anasema, mimi nasema, Al-Mustafa anasema khiyarukum indi, yule mtu bora kwangu mimi Muhammad alayhi salatu wassalam, khiyarukum li ahli, yule mtu mzuri kwa mke wake. Angalia katika Qurani, arrijalu qawamun, wanaume iko juu, mwanamke iko chini. Ikimtarmusha mwanaume kutoka pale, hii imeweka na Mwenyezi Mungu, unaharibu.
Mhm.
Ikiondoa mwanamke mali ana Mwenyezi Mungu ameweka, unataka kumbia, unaharibu. Dunia iko katika hali hiyo.
Mhm.
Kwa hivyo Al-Mustafa amesema yule mtu mzuri kwangu, yule mtu mzuri kwa ahli yake. Hii inamaanisha kama wewe si mzuri kwa ahli yako, wewe kwa mke wako, si mzuri kwa mtume, si mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo tufahamiane kwanza. Kisha Al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam alisikia mshori ya Ummul Mu'minina Ummu Salama wakati walikuja Maka wakati fulani, kisha walikataza kuingia, lakini Al-Mustafa alitoa amri, wanyama wale walibeba wachinje. Sasa masahaba wakagoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Masahaba, vipi tutachinja na sisi hatukukubalika, tumekatazwa.
Mhm.
Mustafa Muhammad aliingia kwake, uso amebadilika, amechanganyikiwa, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ummu Salama, mama Ummul Mu'minin, akaambia iko nini ya Rasulullah? Akamwambia hivi ndio nafanyika. Akaambia hii ni rahisi ya Rasulullah, toka wewe nje, ita anayekunyoa wacha unyolewe, vile mnyama chinja uone. Subhanallah. Al-Mustafa akamwambia unaniambia mimi kitu gani? Vile wengine wanafanya vile, hawa madude wanajiita wanaume saa hii wanafanya sore kusema hivyo.
Mhm.
Walisema, akasema, akatoka salawatu rabbi wasalamu alayhi, kisha akanyoa nywele yake akachinja ile mnyama.
Mhm. Mhm.
Subhanallah, masahaba vile waliharakishiana, maanake kufuatilia amri ya Al-Mustafa karibu kukatana makichwa, wote wakapata maoni. Nani alitoa fikra hiyo? Nani alitoa? Ummu Salama, Ummul Mu'minin, akapewa fikra khairu khalqillahi Muhammad ibn Abdillah. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasikiza, kazi yake ni hiyo. Sasa wewe kama mimi Abu Muhammad kimsikii hapa Ummu Muhammad, mimi sijali yeye, sishauriani na yeye, mimi ni useless tena double useless. Maana ume nafaa, maana yake kwanza huyu mke ukae na yeye kama dada yako, ukae na yeye kama binadamu, ukae na yeye, isikae kama mnyama, isikae yeye anatoa amri tu, ikiwa maanake fanya vile, isipofanyika hivyo takuwa hivyo. Hapana, mwenye ana akili mzuri, mwenye ana Muislamu. Angalia Samira, mashida hii yote analete watu wana dini.
Mhm.
Jamaa, tufundishe dini, matatizo atazidi Madina,
Ndiyo. Mhm.
Mhm.
matatizo wallahi atazidi, kwa sababu watu hana dini.
Mhm.
Mwenyezi Mungu hakuumba binadamu, hakuleta dunia hii akawacha hivyo hivyo, hapana.
Mhm.
Aliumba binadamu, kisha kutoka binadamu hiyo akachakua kama Muhammad mwisho alayhi salatu wassalam, kisha akapewa kitabu, watu wafate hiyo kitabu. Lakini sisi hatutaki kujua, hatutaki kusoma, hatutaki kufahamu mambo ya Mwenyezi Mungu. Mambo zingine zote tunasoma, mambo ya kupanda viazi unasoma, mambo ya nini nyanya unasoma, lakini dini hutaki kusoma. Hivyo mambo ndio naenda hivyo. Kwa hivyo maajabu, gopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha kumdhulumu mke wako, wacha kudhulumu ngo yako, wacha kudhulumu Ndio siku ya Kiyama atahesabiwa, ataanza na yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Naombea wote Mwenyezi Mungu atuongoze kwa hilo. Maana yake Allah anasema fadhakir, mara nyingi tunasema tuelimishe, lakini kumbuka Samira, fadhakir, kumbusha.
Naam.
Katika kukumbusha Mwenyezi Mungu akasema tafaa Waislamu, akasema watafaa waumini wanaoamini Mwenyezi Mungu subhanahu. Kama huna imani, hata ikieleza vipi, hata ikisomea vipi vitabu zote duniani, utafahamu. Mwenyezi Mungu subhana atufanyie sisi wenye kusoma dini na kufahamu na kutenda. Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kisa kizuri sana Sheikh wetu Abu Muhammad ameweza kutoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha maswahaba waweze kunyoa, lakini masahaba wakawa wana sita sita, lakini baadaye Mtume alirudi nyumbani akaenda akampata mke wake, mke wake akaona Mtume kidogo
Hayuko sawa.
Hayuko sawa, akampata mke wake Hafsa binti Omar, kama sijakosea, na weza kumshauri, na kutokana na ushauri wake basi Mtume akanyolewa pale na mke wake, na vile vile masahaba wakaja wakaona Mtume wakafuata.
Wakafuata.
Kwa hivyo ni vizuri kisa kama hichi kimetolewa na Sheikh wetu Abu Muhammad, na ni kisa ambacho kinaonyesha kwamba ushauri wa mke wako ni muhimu sana.
Samira, katika ndoa mkitaka mfanikiwe lazima kuwe na ushirikiano, nafsi zenyu, nia zenyu ziwe pamoja.
Ndio. Ndio.
Lakini kukikosa ushirikiano, uaminifu, yani nyoyo zenyu zikiwa kila mtu ana mipango pango yake tofauti, hamtafika mbali. Na nani ataumia mwisho wa siku? Kile kizazi ambacho mmekileta duniani.
Ndio.
Sasa tafadhalini, ushirikiano muhimu katika hizi ndoa. Yule ni mke wako, Mungu amekujalia yule mke kwa sababu anakufaa licha ya vile unavyomuona. Yule ni riziki kutoka kwake Mwenyezi Mungu, hiyo riziki inakufaa wewe.
Ndio.
Mbona umdhulumu?
Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibu sana ndugu yetu Abdul Rashid.
Naam, nitaeleza kwa ufupi
Naam, naam.
ile kitu mimi naona ndugu zetu sisi wengine huwa tunafuata sana mashauri ya marafiki zetu. Maanake kuna mahali huwa waume wanakutana kwa mambo yao ya kikazi, na hapo ndio na mashauri mabaya yanatokea. Sasa mimi ningeomba sana tu waangalifu mahali hapo, kwa sababu kuna wengine wanachukua ushauri kutoka mahali hapo kwa hizo vikundi ambayo watu wanaenda kukutana kazini, na ndio zinachangia sana kuharibu mambo mingi.
Ndio.
Yangu ni hayo tu.
Ndio.
Naam.
Asante sana, shukran Abdul Rashid kwa maoni yako. Tuko pamoja. Mwingine unasema asalamu alaikum dada Madina na Samira, mie niko katika same situation, niko kwa ndoa miaka 10. Mwanzo kila kitu kilikuwa sawa, lakini mama alipoingilia kati mambo ikaharibika hadi sasa. Mie pia nimejifunza nikifanya mambo yangu si mshauri anao na watu imetendeka. Mie pia naenda kwa mama yangu ama rafiki zangu, hata tulikuwa tunafanya biashara ikaharibika cause ya fitna ya mama mkwe. Haya, huyu ni amepatikana kwenye situation same na hii hapa. Anasema kwamba hamshauri, manake yeye mwenyewe akiwa na matatizo anakwenda kwa mamake, alafu mamake alikuwa anaingilia ndoa, mambo yanaharibika, na sasa pia naye ameona
Samira, hata mimi
pia mimi itabidi nimemshauri mamangu ama rafiki zangu, manake wewe pia si unafanya kila kitu ambacho unajisikia kufanya.
jamani, na kwanza nampa pole, Mungu amsahilishie.
Haya, naam, naam, pole sana dada yetu. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
I'm David Glenn.
Karibu sana.
Sasa mimi ningependa kuchangia hivi.
Ndio.
Siku hizi haswa watu niongelee kama sisi wanaume. Unapata umeoa mke wako, huyu mke wako pengine wewe kutoka asubuhi Unaenda unakutana na watu tofauti tofauti. Watu unakutana na watu tofauti tofauti. So kuna wale watakushauri ufanye hivi, wengine wakwambia fanya hivi, wengine sio walikosana. Sasa unasikia wengine wanaanza kusema, najua mimi bibi yangu hawezi niletea hii mambo ya nini ya ujinga ujinga hii. Unaona, sasa wanaanza kupata ushauri kutoka kwa marafiki. Pia usisahau kuna hawa wazazi wetu hawa. Mzazi amefundisha kijana wake hapa kazi. Sasa unasikia anaanza kumwambia kijana wangu, mimi ndio kila kitu kwako. Na yule kijana naye pia anasahau kwamba ako na mke. Unajua maana ya kuwa na mke ni nini? Mmeshatoka kwa wazazi, mmeingia pamoja, mmeamua sasa mnakaa pamoja, mtengeneze na nyinyi pia jamii yenu ya kesho. So sasa unapata bado yule kijana mwenye ako na nini shida kubwa kwake ni mamake. So kila kitu inapitia kwa mamake. So hata mke wake akienda kumwambia ati wewe mume wangu, sawa na tulipanga maisha tufanye hivi na hivi na hivi, mbona hayaendi sawa vile tulipanga?
Ndio. Ndio.
Huyo kijana vile wameongea hiyo, anatoa hiyo maneno hapo hivi, anapelekea mamake. Mamake tena akiyasikia ugomvi inaanzia hapo. So mimi ile yenye ningeshauri vijana wenzangu ama wazee wenzangu, hata mimi niko na watoto na pia mimi ni mzazi, mimi ningewashauri hivi: wakati kijana wako ushafika umri ya kuoa, kaa chini, mke wako si adui, mkae chini muelewane na yeye kama vile tunataka maisha yafanye nini, yasonge.
All right. Ndio.
So tuache kusikiza wazazi na tuache kusikiza vurugu zingine zenye haziwezi kusaidia. Haya.
Okay.
Samira, umesikia maoni ya wengi na wengi wanasema hii third party. Nikisema third party namaanisha huyu mtu wa tatu ndo anaingiza doa katika ile ndoa. Ima ni wazazi, ima ni marafiki, ni ndugu, ni dada, ni jirani. Nyinyi wanandoa mkiruhusu third party ingilie ndoa yenu, ile ndoa inaweza sambaratika wakati wote, kwa sababu mmemuingiza, mmemhusisha yule mtu wa tatu ambaye hana busara katika ile ndoa yenu.
Ndio.
Nyinyi kama wanandoa mwajua mulitoana wapi, mbona mulioana? Hebu kaeni chini mambo yenyu, msihusishe watu ambao mwisho wa siku watatumia hicho kitu kusambaratisha ile ndoa.
Haya, Madina huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam. Kwa majina ni Abdurrauf Musyoka kutoka Makueni. Changu ni kupongeza kipindi Makueni, tunawapata loud and clear. Asante sana.
Shukran.
Tunashukuru kwa kuwa mnatupata loud and clear Makueni. Haya, mwingine unasema pia asalamu alaikum, napongeza kipindi.
Shukran.
Napongeza kipindi sana. Iqra FM, hello.
Hello?
Naam, karibu sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru kwa kipindi.
Shukran.
Asante sana.
Ningependa kuongelea wanaume wengi huwa wanajua wanawake hawafai kusikiza, yani wanawake ni seen and not heard. Maoni yetu huwa hawaoni kama inawafaa ama inatia maanani popote.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo saa zingine unaweza ongea badala mtu akusikize na kama yani haufai kuongea ama hufai kutoa ushauri wote. Hiyo ndio sababisha vitu nyingi sana kwa manyumba huwa shida.
Ndio, ndio. Asante sana.
Shukrani.
Haya, unasema ni tabia ya wanaume wengi, na wanaume wengi huwa wanaona ushauri wa wake zao hauna maana, na ndio maana unatoka nje unakwenda kushauri watu wengine.
Sasa unajua, mimi nadhani huo ni ujinga wa hali ya juu washakumsema tusi, kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye mko naye ndani, yani umemwamini ya kuzalia watoto, mnaishi kwa wema. Unaenda vipi kuamini mtu nje ambaye hata yani hamuhusiani? Kwanza rafiki, heri wazazi, yaeleweka, lakini unaenda kupokea nasaha kutoka kwa marafiki. Na kama tujuavyo jamani, marafiki kwanza katika hii karne hakuna marafiki wa kweli. Mtu ni rafiki yako kwa sababu ya maslahi ama kwa sababu unamfaa kwa kitu fulani. Ile siku tu utaacha kumfaa, anakutenga, anakusaliti.
Ndio.
Sasa mbona usimwamini, msishirikiane na huyu mke wako?
Ndio.
Mimi nakumbuka mwanzo kabisa nikiingia katika ndoa, Niliambiwa jambo moja, ndoa ni ushirikiano, nyoyo zenyu ziwe pamoja, yani nia ziwe pamoja, na mtasonga mbele haraka na ndoa yenu itadumu, kwa sababu hamtahusisha mtu wa nani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mpaka wazazi wakatuambia labda mambo ya washindi, tatizo lio lizito zaidi ndio mtuletee, lakini matatizo yenu madogo madogo kaeni chini nyinyi wawili muyatatue.
Mhm. Mhm.
Lakini kitu kidogo ushakimbiza nje, kitu kidogo ushakimbiza nje.
Mhm.
Jamani, mwisho wa siku ndoa yenu itavunjika. Na ndio maana hadi kufikia leo asilimia kubwa ya wanandoa hawaaminiani.
Krefemelo,
Samira huyu tena Abu Muhammad kwa dakika moja, bismillah. Hiyo ni thibitisho
karibu tena.
Shukran.
ambapo umethibitisha na watu.
Ndio.
Mm.
Angalia huyu anayefunja nyumba yake na marafiki yake,
Mhm.
Mm.
anayefunja nyumba yake na watu wengine, huyu ni mwanaume kweli?
Mhm. Hapana.
Samira na Madina nauliza,
Mm-mm.
Hapana.
huyu si mwanaume. Ndio mimi thibitisho ile nilizungumza, hawakakuja akatoa ushuhuda,
Mm. Mm.
Naam.
huyu si mwanaume.
Mhm.
Maanake huyu anayeridhisha Ibilisi, anayeridhisha shetani.
Mhm.
Angalia shetani kila asubuhi naweka viti yake juu ya bahari, kisha anatuma watu yake.
Mhm.
Wakati anarudi, kila mmoja anaeleza ile kazi amefanya. Ambaye simama kando, mmoja anajitokeza anasema, mimi leo, na yeye alikuwa anaona hajafanya kazi ya maana, kumbe ndio amefanya kazi ya ajabu. Anasema mimi nimegonganisha bibi na bana, leo nimefuruga, wamewachana, leo wamepigana wakafurugiana, nyumba ikabomolewa.
Mhm.
Leo shetani anasimama anamshumu kichwa yake, anasema wewe ndio umefanya kazi ya maana, wewe ndio mtu ya maana, elimu nilikufundisha wewe ndio umefahamu, hawa mahaiwana hajafahamu. Yote anafanya hivyo. Sasa wewe wakati unakubali kubomolewa na nyumba yako na jamaa kutoka nje, wewe ni mwanaume kweli? Hii maana si mwanaume huyu.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo huyu anamridhisha Ibilisi, anafurahisha Ibilisi. Ibilisi kila siku anafurahi hivi sasa, manyumba yanabomolewa, watu nao wanaleta ni maajabu hizi.
Mhm.
Lakini tabia hizi ingefaa kuwa kwa Muislamu anayesema nimeamini Mwenyezi Mungu, amesema nimeamini siku ya mwisho, amesema nimeamini Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam, alafu vitendo yake ni hii.
Mhm.
Ni maajabu sana. Mwenyezi Mungu aongoze umma.
Amen.
Sallallahu ala al-habib. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mhm. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Shukran sana shehe wetu. Mwenyezi Mungu amzidishie ilmu maarifa ili azidi kutulingania.
Mhm.
Yaani tuzingatie nasaha ambazo tunapewa.
Okay. Haya, huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni Mama Maria, mume aliyeiva hana haja ya kutaka ushauri kwa yeyote.
Mm.
Wakijuana mume alimwamini, sasa ushauri wa kando ni wa nini?
Eh.
Eh.
Sasa wacha niulize, kama haumwamini mke wako, mbona ilifikia hadi kuoana?
Ndiyo. Mhm.
Ina maana unaishi na mtu ambaye umwamini, kwa sababu mimi siwezi ishi na mtu simwamini.
Mhm.
Utaishi na hofu, unaweza ishi na adui yako, kwa sababu adui yako ndio umwamini. Samira, mbona basi mpaka imefikia mahali umemzalisha?
Mhm.
Ina maana watoto wako wamezaliwa na wanalelewa na mtu ambaye umwamini.
Mhm.
Mi nadhani ni shetani tu anajaribu kuvuruga ndoa za waja wake Mwenyezi Mungu, na tusimpe shetani nafasi.
Ndiyo.
Huyu mwanamke wako hata awe vipi, yeye ndo anakujali zaidi, kwa sababu mama anakupenda kwa sababu ni mtoto wake, eh?
Mhm. Mhm.
Watoto wanakupenda kwa sababu lakini huyu mwanamke anakupendea nini, eh? Nyinyi ni watu wawili tofauti, Samira, watu wawili tofauti, hamjuani, hamjalelewa pamoja, hamuhusiani, lakini Mungu amewakutanisha pamoja.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Ina maana kuna kitu ambacho sisi hatujui, Mungu ndo mjuzi zaidi. Sasa hii zawadi jamani, tuitunze vyema, na uaminifu utaanza nawe mwenyewe kwanza.
Mhm.
Wewe yani, amua kumwamini mwenzako, lakini ukisikiliza ya watu
Ndiyo. Mm. Aya.
utajuta.
Madina, wacha tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tunamalizia kipindi chetu. Dakika 15 hapa zimesalia.
Ridhia ya Mola wake Karima. Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia. Dada zangu pulikeni haya ninayowaambia. Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia. Dada zangu pulikeni.